Siri nyuma ya mfalme, maanake leo tunaenda kuzijua zile siri ambazo ziko nyuma ya mfalme. Na ninaposema mfalme, je, mfalme ni nani? Mfalme ni mtu yoyote aliyoko juu yako, ama ni mtu mwenye mamlaka, utawala au uongozi. Mfalme ni mtu aliyebeba dhamana ya maisha yetu. Sasa tutakwenda kujiuliza leo maswali muhimu kwamba mfalme anapokuwepo, cha kwanza, swali la kwanza nataka tukajiulize kwamba ni roho gani hutembea na mfalme? Na swali la pili, mfalme anatembea na Mungu yupi? Na swali la tatu, mfalme anatoka wapi? Na swali la nne, nini cha kufanya mfalme anapokosea? Sasa tukianza na Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tukisoma kuanzia mstari wa 3 kwamba mfalme anapokuwepo, mfalme huwa anaongozwa na sauti. Sauti zinazosikika na zisizosikika. Na sauti zinaweza zikawa za watu ama sauti ya Mungu, sauti ya miungu, sauti ya roho. Ukisoma mstari wa 3 inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema. Kwa hiyo cha kwanza ni sauti inayomuongoza mfalme, ndivyo mfalme atakavyotuongoza. Kwa hiyo hata kwenye kuomba, manake kwenda kuomba vitu muhimu kama Mungu, tunaomba mfalme na wafalme wetu wasikie sauti iliyo sahihi na wasikie sauti inayotoka kwa Mungu mwenyewe na sio sauti inayotoka upande wowote. Ni kitu cha muhimu sana. Mfalme anakuwepo, lakini kunakuwa kuna mtu pia ambaye yuko juu ya mfalme ambaye anatoa hizo sauti, anampa hayo mawazo. Ndio maana Suleiman akamwambia Mungu, nipe hekima, akili na ufahamu namna ya kuongoza na kutoa hukumu kwa watu wako. Maana alijijua yeye ana uwezo wa kutoa hukumu, lakini hatatoa hukumu iliyo sahihi na hukumu ambayo ni ya haki. Kwa hiyo alihitaji asikie mawazo na pia asikie maelekezo yanayotoka kwa mtu ambaye yuko juu yake, ambaye atampa kitu ambacho ni sahihi. Ndio maana siku alipoletewa wale wamama wanapogombania mtoto, ilibidi atoe uamuzi sahihi, na pale ndo alitoa uamuzi sahihi na alitoa hukumu ya haki kwa yule ambaye alikuwa ameonewa. Tuwe na mtu ambaye atatuongoza, lakini atagusa maisha ya kila mtu, atatembea na kila mtu, hata muacha mtu hata mmoja.
Amina.
Ndio pale hata Mungu anasema kwamba anaposhuka atatembea na kila mtu, alafu atakaa katikati ya kila mtu.
Amen.
Lazima tupate mtu ambaye atatukusanya wote na sisi tuwe watu wake na yeye awe wa kwetu. Ndio maana Mungu amesema atakusanya watu wake, watakuwa wa kwake, alafu sisi ndo tutakuwa maskani yake.
Amen.
Kwamba mtu ambaye maisha yetu yatakuwa ni nyumba yake, mahali pa kuja kukaa na kupumzika na kutusikiliza, alafu atatue na atusaidie yale yanayotusumbua.
Amen. Amen.
Na siku zote lengo la mfalme ni kuleta ubora au mabadiliko, kwamba kile ambacho kimekuwa ni dhaifu ama hakijafanikiwa ama kinakuwa kina hali ya uduni, manake lazima aje kuleta ubora, alafu hapo hapo lazima pia aje alete mabadiliko. Ukisoma mstari wa 4 kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ubora na mabadiliko, yani tunataka sasa yale ya zamani, yale yote tuliyoyaona, tuliyoyasikia tuyasahau. Tunapoelekea huku tuanze upya na tupate mambo mapya na tuende kwa ubora ambao ni sahihi.
Amen.
Kusimama na kutimiza matamanio ya wanadamu. Mungu anapomweka mtu, anapokuwa juu yetu, yule mtu hajawekwa akae tu, amewekwa. Ndio maana Suleiman akawekwa ili ahukumu, atoe hukumu ya haki, manake asaidie, atatue shida na changamoto za kimwili na kiroho za wana wa Israeli ambazo walikuwa wanatembea nazo na wanakutana nazo. Kama tuna kiu na kama tunahitaji, manake Mungu yuko tayari kutupatia. Sijui umeelewa kwamba Mungu anasema niko tayari kumpa maji yule mwenye kiu.
Kwamba kile ambacho kinatuumiza, kile ambacho kinatunyima usingizi, kile ambacho ni njaa yetu, kwamba Mungu yuko tayari kutupa na Mungu yuko tayari kutupatia. Kwamba kile tunachokitaka Mungu ndo anatupa kitu hicho hicho. Mungu hajawahi kuwa batili. Kutoka 12 mstari wa 11 mpaka wa 15. Tunapozungumza habari ya mfalme, cha kwanza tunaangalia, tunataka mtu ambaye hatutakuwa na maswali ya kumuuliza, nani amekuweka uwe juu yetu? Ukisoma Musa alipoenda kutatua changamoto ya wana wa Israeli, Waebrania, alipoenda kuwasaidia wakamgeuka, wakaanza kumuuliza, wewe kuanzia lini na nani alikuweka wewe kuwa mkubwa wetu na wewe utatue mambo yetu na usikilize mambo yetu? Nani aliyekuweka? Na ukiangalia muda huo ni kweli hakuna mtu alikuwa amemweka Musa aende kutatua mambo ya watu. Manake Musa alikuwa hayupo kwenye mioyo ya watu. Walikuwa wanamuona Musa kama adui. Walikuwa wanamuona sio mtu sahihi na sio mtu wa haki. Lakini sasa tunapopata mtu ambaye ametoka kwa Mungu na Mungu ametupa huyo mtu, hatutakuwa na maswali mengi. Tutakuwa tunamsubiria aje atusaidie na njaa yetu na shauku inakuwa tunasubiri tumuone. Lakini hatutakuwa na maswali mengi kwamba ni nani amekuweka uje utusaidie, nani amekutuma, nani alikwambia tuna hizo shida.
Amen.
Kuna muda unajua mtu una shida, mtu anakuja kukusaidia lakini unamuuliza, we nani alikutuma uje nisaidie? Mimi nimekwambia nahitaji msaada wako. Hivyo vitu tumeviona sana. Kwa nini unakataa msaada wa mtu na wewe unauhitaji? Ni kwa sababu haujafurahishwa na huyo mtu, haupendi huyo mtu, au haumwamini huyo mtu. Wana wa Israeli walisaidiwa na Musa pale kidogo, lakini hawakumuhitaji wala hawakuhitaji msaada wake. Walikuwa wako tayari wafe na matatizo yao. Lakini sisi tunapoenda mbele za Mungu kwamba Mungu atupe mtu ambaye tukimuona tunasema afadhali tumemwona, afadhali amekuja, afadhali ametusikia. Sio mtu unaenda unakutana na mtu unasema sina shida hata asiponisikiliza wala asiponiona, sina shida hiyo. Ukisoma hiyo Kutoka 2 mstari wa 11 mpaka 15, ukisoma ule mstari wa 14, yule akasema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Mfano mzuri ni Yusufu. Ile siku ametambulishwa mbele ya watu, siku hiyo hiyo Yusufu akapewa mamlaka, akapewa madaraka, akapewa na nguvu, mtu wa pili kutoka mfalme Farao. Watu wote walimfurahia. Tujawahi kusikia kwenye Biblia, kwenye historia imeandikwa, baada ya siku Yusufu kupewa ule ufalme, kuna changamoto ilitokea. Ni kila mtu alimkimbilia Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa ni chaguo la Mungu, alafu Mungu alipomkubali watu wakamkubali. Kwa hiyo ikawa hamna kipingamizi cha kiroho wala cha kimwili sehemu yoyote ambacho Yusufu alikutana nacho ama watu walikutana nacho. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye Mungu akimweka mtu awe juu yetu, tutasema hakika huyu ni Mungu amemweka awe juu yetu, na tunakubali kwanza huyu mtu ndio awe muamuzi juu ya maisha yetu.
Amen. Amen. Amen.